Tuko hapa eneo la Mzakwe kwa sababu ndio chanzo kikubwa cha maji ya Dodoma kwa sasa. 90% ya maji tunayotumia Dodoma yanatokana na chanzo hichi cha Mzakwe kwenye bonde hili la Makutupora. Lakini tuko hapa pana mitambo ya TANESCO inayozalisha umeme unaowezesha visima vya DUWASA viweze kufanya kazi. Na kwamba kumbe 90% ya hayo maji ikitokea mushkeli kwenye visima, kwenye transformer na mitambo ya kupoza umeme ambayo iko hapa, maana yake maji Dodoma yatakuwa hayapo. Sasa eneo hili mkiwa mnafuatilia mtakuta kwa miaka kadhaa hivi kumekuwa na changamoto sana za moto. Na mwaka huu peke yake kipindi cha kuanzia mwezi wa 7 tumekuwa na majanga karibu matatu hapa ya mito ya kuzima moto. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anavyohamasisha na kutenga fedha nyingi za kujenga makao makuu ya nchi. Mnaona miradi mingi inayotekelezwa hapa inahitaji maji kwenye kushindilia barabara, kushindilia uwanja wa ndege, ujenzi wa mji wa serikali kule na miradi mingine inayoendelea, yote inahitaji maji na rasilimali zingine. Lakini pia watu wengi wanaoongezeka Dodoma wanahitaji maji kwa ajili ya shughuli za domestic na matumizi ya nyumbani. Lakini viwanda pia vinahitaji maji na tunahamasisha uwekaji wa kwenye viwanda. Kwa hiyo yote hayo ukiyajumlisha, tunaona umuhimu wa kipekee wa kulinda kwa karibu zaidi na kimkakati zaidi miundombinu ya hapa Mzakwe pamoja na bonde hili la hifadhi. Kwa hiyo tulielekezana kwenye vikao, nashukuru kwamba wenzetu wa DUWASA walikuwa tayari kuchangia milioni 10 kwa ajili ya kazi hii, tuwapigie makofi. Lakini pia wenzetu wa TANESCO walichangia milioni 8 kwa ajili ya kazi hii. Kazi inayofanyika hapa ni kutengeneza barabara za kukinga mioto, ama kwa Kigogo wanaita fire break roads. Kwa hiyo kama ambavyo mtaweza mkaona, tumeonyesha hii moja ya mfano hapa. Kazi itakayofanyika yenye sura hii itaenda kulinda mosi, hifadhi ya bonde lenyewe katika ujumla wake. Kwa hiyo wataalamu wameweka max, kila baada ya hatua ngapi kutakuwa na hiyo barabara na zitakuwa zipo ngapi hapo, ili kusudi moto ukitokea angalau uathiri sehemu moja usihame kwenda kwenye eneo lingine kutokana na uwepo wa hiyo break. Lakini ya pili ni kuhifadhi na kulinda njia ya umeme. Kwa hiyo hapa kuna nguzo zinazopita za laini za umeme, na kwa sababu hiyo pia zitasafishwa kama sehemu ya fire break. Sasa tukiyafanya haya mawili, mategemeo yetu ni kwamba hata ikitokea kwa bahati mbaya kuna changamoto ya moto, sasa kudhibiti hali hiyo, tunadhani tukiwa na fire breakers changamoto hii itakuwa tumeidhibiti kwa asilimia kubwa, na hata ikitokea kama nilivyoongea itagusa sehemu chache. Kwa hiyo ni muhimu tukajielekeza mara zote sote kushirikiana kama serikali moja kwenye ngazi ya wilaya ili kusudi umeme upatikane, maji yapatikane, maendeleo kwenye jiji la Dodoma yaweze kupatikana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Doria ambayo itazunguka maeneo yote. Kwa hiyo wale wote wanaofanya shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi, aidha wanalima, aidha wanakata kuni, aidha wanachoma mkaa, ili tutalizuia na hatua za kisheria zitachukuliwa kwa wale wote watakaokutwa ndani ya hifadhi ya Makutupora. Lingine ambayo tumeamua kufanya pia tumejikita kutoa elimu ili kuwa na mazingira shirikishi kwa wale wanaishi karibu na hifadhi ya Makutupora, ili kuhakikisha kwamba eneo hili ni la kwetu wote na maji ni yetu, ni ya kwetu wote. Kwa tuna imani kabisa kwamba kuwa na ushiriki mzuri kunakuwa na uwezo mzuri wa kutunza hifadhi yetu ya Makutupora.
Sasa sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tukashauri kiutaalamu ili tuweze kukabiliana na hii kadhia ambayo inatokea mara kwa mara, ni kutengeneza kitaalamu tunasema hizo fire break au fire line. Hii itasaidia sana kwa namna moja au nyingine propagation ya moto inapotokea isiweze kuambukiza eneo kubwa lote hili la bonde la uhifadhi ambalo almost lina kilomita kama 300 plus. Kwa hiyo unaweza kuona damage ambayo inaweza katokea hapa. Kuna source kubwa sana wenzetu wa TANESCO na plant hapa, kuna source kubwa ya maji. Kwa hiyo ikitokea hii miundombinu ikiharibika, basi inaleta kadhia sana ndani ya jiji letu. Na